Kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wa darasa la saba na darasa la nne katika halmashauri ya wilaya Iramba mkoani Singida kimeongezeka kwa asilimia 14 katika kipindi cha miaka mitatu. Mkuu wa wilaya Iramba mkoani Singida Suleiman Mwenda akizungumza kwenye hafla hiyo ya kukabidhi kompyuta 20 zilizotolewa na halmashauri ya wilaya Iramba, ikiwa ni sehemu ya kutoa motisha kwa walimu, wanafunzi na shule zilizofanya vizuri kitaaluma kwenye mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa mwaka 2023. Mkuu huyo wa wilaya amewapongeza walimu na kusema kiwango hicho kimeongezeka kutoka asilimia 14 katika kipindi cha miaka mitatu. Pia akawataka walimu kuongeza ufaulu kwa asilimia 90, ikiwa ni agizo kutoka kwa mkuu wa mkoa Halima Omar Dendego.
Hongereni sana. Tumeongeza ufaulu kwa asilimia 14 kwa miaka mitatu. Mimi kama kiongozi wenu naridhika na mabadiliko ambayo mnaendelea kuyafanya na kuyaleta katika wilaya yetu. Hongereni sana walimu wangu. Nimeingia mkiwa mkuu wa wilaya hapa, nakuta asilimia za ufaulu ni 58, lakini ndani ya miaka mitatu tumejitahidi kuongeza asilimia za ufaulu kutoka 58 na sasa ni 71.9. Lengo letu likiwa ni kufika asilimia 85. Bado hatujafanikiwa. Tuna upungufu wa zaidi ya asilimia 13.1 ili tuweze kutimiza lengo letu. Ninaamini mitihani ya mwaka huu itatuwezesha kama wilaya kufikia lengo ambalo tumejiwekea. Ingekuwa ni faraja kwangu kwamba siku ambayo ninaondoka katika wilaya ya Iramba niache kila mtoto ambaye anamaliza darasa la saba anapata ufaulu wa kuendelea na sekondari. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yeye malengo yake ni ya juu zaidi. Yeye malengo yake si tena asilimia 85, yeye malengo yake ni asilimia 90. Yale malengo yangu ambayo tuliwekeana mimi na nyie yanakufa kuanzia sasa, na malengo kuanzia sasa yanakuwa asilimia 90, kwa sababu hayo ndio maagizo ya mkuu wetu, na mimi ninaamini inawezekana.
Aidha, kupitia kompyuta hizo akawahimiza walimu kuona wanafunzi wanajifunza masomo ya TEHAMA na sayansi.
Zawadi hizi ambazo zimetolewa leo na ofisi ya mkurugenzi na timu yake kwenu yanaenda kujibu maagizo yaliyoko kwenye ilani kuhusu mafunzo ya TEHAMA. Tumetoa laptop hapa, tumetoa kompyuta 20. Maana yake ni kwamba watoto watapata fursa sasa ya kujifunza masomo ya TEHAMA kupitia kompyuta hizo, pamoja na kompyuta kutumika kwa ajili ya kuandaa mitihani na mengineyo, lakini muweke session ya watoto kuja kujifunza kupitia kompyuta hiyo, wawe wanajua kwamba kompyuta ndio hiyo, ukitaka kuandika ni hivi, kuwe na mafunzo kupitia hizi hizi kompyuta. Kwa zitusaidie kwa ajili ya kazi, lakini zitusaidie kama vitendea kazi pia kwa ajili ya kufundishia watoto wetu. Kompyuta hizi, laptop hizi, tarakishi mlizopewa zitaenda kutusaidia kuongeza motisha kwa watoto wetu kujifunza masomo ya sayansi tena kwa vitendo, kwa kushuhudia. Malengo yetu ni kwamba tufike sehemu kwamba mpaka shule za msingi tuwe na laboratory ambazo watoto wanaweza wakaenda kawa wanaingia na kujifunza. Kwa hali ilivyo sasa ni kwamba laboratory zipo katika shule za sekondari peke yake, maabara ambazo watoto wanaweza kwenda na kujifunza kwa vitendo masomo ya sayansi. Lakini ilani inatutaka tuongeze juhudi kwenye masomo ya sayansi. Ukweli ni kwamba ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Nasema kwamba kama serikali na ilani ilivyotuelekeza, tuongeze juhudi zaidi kwenye masomo ya sayansi.
Waratibu elimu kata, walimu wakuu, walimu wa taaluma, wanafunzi, kila mmoja akachukua nafasi yake bila kutegea. Nina uhakika tutatoka pale kwenye namba 6 tutakuja kwenye namba 1, Namba 2 mpaka namba 3. Inawezekana. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa huduma za jamii, tumeshaanza mikakati ya kuzunguka kata kwa kata. Tunaangalia changamoto zilizokuweko kwenye shule au kata tuweze kuzitatua ili kwamba ufaulu uweze kuongezeka. Hakuna sababu yoyote ya sisi kushikilia namba 6 au namba 7 kimkoa. Sasa halmashauri ya wilaya ya Iramba kuwa namba 6 au namba 7 kimkoa sio urithi wetu. Tunaweza tukahama hapo, na mwaka huu nina uhakika tutahama kama tutashirikiana. Na niombe tusimamie lishe tukishirikiana na kamati husika mashuleni, lishe iwepo. Na huu umekuwa wimbo wetu kila mahali tunapopita, tuhakikishe tunapata chakula, wanafunzi wanapata chakula shuleni. Inawezekana kabisa. Pia tudhibiti utoro usiokuwa lazima na vijiwe vya wanafunzi ambavyo vinakuwekwa kule vijijini.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama utaendelea kufuatilia takwimu hizi, watoto hawa waliofaulu usishangae zaidi ya nusu kuwakuta wako chuo kikuu, kwa sababu walifanya kwa uwezo wao. Sisi tunatambua kazi mnazozifanya, na mnapofanya kazi bora na nzuri zaidi, hii ni ishara ya kuonesheni kwamba tunachokitoa leo ni ishara ya kwamba tunathamini na kutambua mchango wa elimu mnaotoa kwa wanafunzi hawa. Kiongozi wetu wa mkoa, kiongozi wetu wa wilaya wametuagiza ufaulu ni 90%. Hilo ndio likawa lengo letu, na tusiende kufanya uzembe, kwa sababu hatutakupa nafasi ya kwenda kuiba mitihani. Mimi sio muumini wa kupata matokeo ya wizi kama yale matokeo ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo chochote unachokifanya, kama ile third law, Newton third law inavyosema, to every action there is an equal and opposite reaction. Sawa? Kwa hiyo mkifanya vizuri, opposite reaction ya uzuri huo itakuja kwenu. Nataka tujenge shule ya msingi kuanzia kule chini. Tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha watoto wetu baada ya miezi mitatu tunaondokana na tatizo lote la kutokujua kusoma, kuandika na kuhesabu kwa watoto wa Iramba. Hiyo tunaanza mwaka huu na tutafanya tathmini ama kila baada ya miezi mitatu au kila baada ya miezi 6, walimu wa KK tutakutana kufanya tathmini ya pamoja na kupeana mbinu mbadala na kuona nani yuko nyuma na yuko mbele. Hilo litatusaidia kutoka pale tulipo.